Haleluya, ufalme wa Mungu. Basi siku ya leo ni siku ya kipekee ambayo Mungu amekupa neno. Amelituma neno likutoe katika maangamizi, linakuponya alafu linakutoa katika maangamizi. Neno unapolisikia, neno linakuja kwako kama vile mvua inyeshavyo ikachipusha mimea na mimea ikazaa matunda, ndivyo neno linapokuja kwako. Linapokuja kwako haliwezi kurudi bure, kwa maana umelipokea. Kama vile udongo unavyolipokea maji yatokayo juu ambayo ni mvua, unapokea alafu na mimea inapata kuota kwenye udongo. Kwa maana ile mimea itachipua na kuzaa matunda sawa sawa na neno hili ambalo linakuja kwako siku ya leo na hata milele. Kwa maana ujumbe wa leo ambao Yesu Kristo yuko pamoja nasi, ameshuka kwa jinsi ya ajabu na kwa ajili ya kunena na wewe kwenye moyo wako. Ujumbe unasema, mtu anaponywaje magonjwa? Mtu anaponywaje magonjwa? Mtu anaponywaje magonjwa? Huu ni ujumbe wa leo ambao Bwana ameuachilia kwako ili upate kujifunza ya kuwa mtu anaponywaje magonjwa. Sasa kupitia vipengele mbalimbali tutajifunza kwa habari ya jinsi mtu anavyoweza kuponywa na watu wanapataje magonjwa, na je, mtu anaponywaje magonjwa? Uponyaji wa magonjwa, anayeponya ni Yesu mwenyewe, ambao siku ya leo anakuletea ujumbe huu ili upate kuelewa, ili mataifa wapate kuokolewa kupitia neno hili ambalo Mungu ameliachilia siku ya leo. Tutaenda katika vipengele ambavyo vitakuashiria au na kuelekeza kwa habari ya njia ambazo natakiwa uzielewe kwa ajili katika uponyaji au katika ile njia za kukuponya au za kumponya mtu. Lazima ujue chanzo cha magonjwa. Ujue chanzo cha magonjwa, lazima ukijue chanzo chake cha kusababisha mtu kuumwa au kugonjeka au kuumwa au magonjwa yaliyoingia ndani yake. Kuna chanzo kilichosababisha, lazima ujue chanzo. Na pili, lazima ujue mponyaji ni nani, alafu ujue yakupasayo. Kuna vipengele hivi ambavyo Roho Mtakatifu amenifunulia siku ya leo ili upate kuvielewa na wewe vipengele hivi. Kuna vingi zaidi na zaidi, lakini alivyonifunulia siku ya leo ni hivi vitatu ambavyo anasema lazima ujue chanzo cha magonjwa, na pia ujue mponyaji ni nani wa kuweza kuponya, na pia ujue yakupasayo kuyafanya haya ambayo Roho Mtakatifu ameyafunua siku ya leo upate kuyaelewa. Kupitia chanzo cha magonjwa. Ugonjwa ni roho. Ugonjwa ni nini? Ugonjwa ni roho. Na ikiwa ugonjwa ni roho, unaingia ndani ya mtu kwa jinsi ya roho. Unaingia katika ile roho yake. Kwa maana ikiwa ugonjwa ni roho, unaingia katika roho yake. Huyo mtu katika mwili anakuwa hajajisikia kuumwa ule ugonjwa unapoingia katika roho yake. Tunaposema mtu, mtu ni roho yenye nafsi inayokaa katika mwili. Mtu ni roho. Kwa maana ile roho inakaa katika mwili. Maana Biblia inasema kwamba kwa maana roho ndiyo itiaye uzima. Ikiwa roho haina uzima, itatiaje uzima katika mwili? Maana roho inapokuwa na ugonjwa au ile roho ya magonjwa ikaingia katika ile roho yake, cha kwanza ile roho haiwezi kutia uzima ule mwili. Mwili lazima utafanya nini? Mwili utakuwa na tatizo. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila jambo linaanzia rohoni. Hata uumbaji wa Mungu alianza kuumba kuanzia rohoni. Maana alisema kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu kwa maana jinsi Mungu aliumba mbingu na nchi kwa uweza wake, akatamka neno, kwa maana neno ni roho. Alipolitamka ndio vitu vikaumbwa, kwa maana alianza kutamka kiroho na vitu vyote vikaonekana kwa jinsi ya mwilini. Sasa chanzo cha ule ugonjwa ni pale kutenda dhambi.
Tunaona ugonjwa ni pale penye maovu na dhambi panatokea magonjwa. Unaweza ukasema kwamba kila ugonjwa unaokuja, je, ni dhambi? Nataka nikuambie kwamba asilimia kubwa sana katika chanzo cha magonjwa ni uovu na dhambi. Kwa sababu ukiangalia katika neno la Mungu kwa kuanzia katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24. Nitasoma maandiko matakatifu hapa ili tuweze kuelewa kwa habari ya chanzo. Nitasoma ule mstari wa 15, Samueli 24 na ule mstari wa 25. Maandiko yanasema, basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Akawaletea tauni, watu wakafa. Hii tauni ilisababishwa na nini mpaka Mungu akaletea tauni au wana Israeli wakafa watu 70,000? Ndio maana kuna chanzo chake kilichosababisha hao watu wafanye nini, waweze kupata magonjwa ya tauni. Kuna Daudi alihesabu watu. Kuna chanzo hapo sasa. Daudi alihesabu wana Israeli na Mungu akaachilia adhabu yake. Hebu angalia katika maandiko matakatifu, nitasoma hapa. Na Daudi alipogundua moyoni mwake, alianza kujua kwamba ni nini alichokitenda. Hebu niende mstari wa 10. Hiyo Samueli wa pili 24 mstari wa 10 nitasoma hapa. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu au watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa e Bwana, nakusihi uondoe mbali uovu wa watumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamwijia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu. Katika haya uchukue moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi mabaya. Akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyowapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, aya kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia Arauna, akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu Mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika nchi, katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako na thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha dhahabu. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana akaridhia nchi na tauni ikazuiliwa. Ufalme wa Mungu. Basi tunatambua chanzo hapo kilikuwa ni nini? Daudi alihesabu wana wa Israeli ambao ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini tauni, Mungu akaachilia adhabu. Akaachilia adhabu, watu wakafa kwa magonjwa, wakafa kwa ugonjwa wa tauni. Kwa hiyo chanzo kilikuwa ni uovu uliofanyika. Lakini Daudi alipoomba kwa Bwana alisema kwamba watu wamefanya nini, na hii adhabu hiyo juu yangu sasa na familia na nyumba yangu na nyumba ya baba yangu. Lakini tunataka tutambue kwamba chanzo cha magonjwa kuingia huwa kuna uovu na dhambi inayofanyika katika ulimwengu, na kuna magonjwa yaliyoinuka katika ulimwengu. Si Tanzania peke yake, ni ulimwengu wote. Maana kiko chanzo ambacho kimesimama kinahitaji kujulikana. Kujulikana kwake ni uovu ambao unafanyika katika ulimwengu. Kwa maana ugonjwa ni roho. Ugonjwa unapokuja katika nchi, ndani ya mtu, kuna chanzo chake kimesababisha. Kwa sababu ugonjwa ni roho. Ukitaka kuangalia kwamba ugonjwa ni roho, ugonjwa unasikia, ugonjwa una masikio, ugonjwa unasikia, ukiukemea unatoka, kwa sababu unasikia ni ugonjwa na umepata nafasi ya kuingia kwa sababu una kibali mahala, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna sheria zake uingie. Kwa maana ugonjwa unaelewa, na ukiukemea ugonjwa unajua kwamba nimekemewa nitoke. Kwa maana kama pepo anavyokomewa kutoka, pepo huwezi kuliona. Pepo ni roho mchafu anayeingia ndani ya mtu kwa ajili ya uharibifu na kutenda kazi. Pepo amwingii mtu ambaye ana Yesu ndani yake, kwa maana akiingia atakutana na moto. Pepo haingii mahali ambapo yuko Mungu ameweka makao yake. Ndivyo hata ugonjwa hauwezi, ukiingia tu ukipiga hodi utakutana na Mungu, utakutana na Yesu ndani, utaondoka, hauwezi kuingia. Ndio maana unashauriwa kwamba ukiwa na Yesu ndani yako hakuna ugonjwa utakayeweza kuingia. Hata unapojaribu kupiga hodi kwa ghafla, utakutana na nguvu za Mungu, hauwezi kuingia na utatoka ghafla, utaondoka. Hebu tuende katika maandiko ya ushuhuda kwamba ugonjwa ni roho, ukikemea inatoka. Hebu tuende katika kitabu cha Luka sura 4 kuanzia mstari wa 38 hadi 39. Biblia inasema akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkwe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye akaikemea ile homa ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Angalia, ile homa ilikemewa, akaikemea ile homa kwa maana ilisikia. Akaikemea ikasikia ndani kwamba natakiwa nitoke humu. Ilipotoka ndani ya yule mtu, yule mama mkwe Petro, yule mtu akawa mzima, na Biblia ikasema akamtumikia. Kwa hiyo ugonjwa ni roho. Ugonjwa ni roho mchafu anayoingia na anapata nafasi ya kuingia kwa sababu anazijua sheria za Mungu.
Za kiroho, kwamba huyu mtu katenda dhambi, nina kibali kwa maana mlango umefunguliwa kuingia mimi. Anaingia kwa ajili ya kutesa mwili, kwa maana ikiwa ni roho, anaingia rohoni, kwenye roho, anaingia kwenye roho yako, anafanya uharibifu, maana roho inakuwa haina uzima kabisa. Maana imeandikwa roho ndio itia uzima. Ikiwa roho yako haina uzima, ule mwili hauwezi kuwa na uzima kabisa, maana mwili tayari utapata magonjwa, kwa sababu ile roho iliyoingia magonjwa ni roho mchafu, akaingia ndani ya roho, ile roho ikakosa nguvu. Sasa mwili hauwezi kuwa na uzima, mwili unaanza kupata magonjwa, mtu anaanza kuumwa na homa kali, kwa sababu ile roho iliyoingia ndani ya roho yako iliingia ndani ya roho, hawezi kuwa na nguvu tena ya kuweza kufanya mwili uwe na nguvu. Haleluya, ufalme wa Mungu. Sasa lazima utambue kumbe chanzo ni nini? Ni chanzo ni uovu, kwa sababu uovu unafungua mlango adui apate kuingia, ambao ni adui mgonjwa au adui ugonjwa. Sasa pia hebu tuangalie kwamba watu ambao Yesu alikuwa akiwaponya, alikuwa anawaambia umesamehewa dhambi zako, na akisamehewa anaponywa. Na pia alikuwa akipelekwa mgonjwa kwa Yesu, anamwambia mtoto wangu umrehemu. Anajua kwamba lazima pawepo na rehema yule mtu apate kupona, kwa sababu kuna uovu na kuna dhambi imetendeka, ili yule mlango wa dhambi ukapate kuondolewa sasa na ufungwe, ili yule mtu apate kupata uponyaji. Hebu tuende katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 kwa 17. Mathayo sura ya 17, tuone kwamba pale ambapo yule mtu mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake alikuwa na kifafa anaanguka na pepo ilikuwa anamtesa, nini alichokisema kwa Yesu? Mathayo sura ya 17 nitasoma kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Angalia kwanza, sema umrehemu mwanangu. Basi hiyo kifafa alikuwa akimfuatilia huyo mtu, maana kuna dhambi ilifanyika. Hata yule mtoto yeye hakufanya dhambi, lakini dhambi inatembea katika ukoo. Ikiwa inatembea katika ukoo, kuna watu walifanya dhambi. Ndio maana Mungu anasema napatiliza kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne wale wanichukiao. Ndio maana yule mtoto anatembea na ule uovu ambao ulitendwa, au kwa sababu alijua kwamba umrehemu mwanangu. Ndipo Yesu, ukiangalia hapo katika kitabu hicho hicho sura ile ya 18, mstari wa 18, Mathayo 17 na ule mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Akamkemea yule pepo. Pepo haonekani, ila alisikia sauti ya Yesu. Unapomkemea pepo ukisema toka ndani ya mtu huyu, ile pepo huwezi kumuona. Pepo ni roho, huwezi kumuona kwa maana anakemewa kwa neno la Kristo. Na maana ukiwa na Yesu ndani yako, kwa maana lazima utambue chanzo ni nini. Ni magonjwa yameingia ndani, lakini chanzo ni uovu. Lakini ujue mponyaji ni nani? Mponyaji ni Yesu. Yesu akiwa ndani yako, utaweza kumwamuru yule pepo atatoka ndani yake. Yule mtu ambaye ana pepo au ana ugonjwa ambao unamsumbua ndani yake. Lakini kuna kitu ambacho kinasema rehema ya Mungu. Rehema ya Mungu lazima itambulikane. Rehema ya Mungu lazima ionekane, kwa maana lazima yule mtu asamehewe. Tunaona hata katika maandiko matakatifu. Hebu tuende katika kitabu cha Yohana. Yohana, nataka tujifunze kwamba lazima utambue chanzo, mponyaji na nini ya kupasayo. Kwa maana tukienda katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 5, utaona ile mtu ambaye alikuwa ameparalyze, yule mtu ambaye alikuwa amepooza, alikuwa analala katika godoro, anasubiri kuwekwa kwenye birika lile ambalo malaika alikuwa akija akiingia akatibua tibua ile maji. Mtu mmoja akiingia mle ndani anaponya saa ile ile.
Lakini yule mtu alikuwa hawezi kuingia mle kwa sababu ana mtu wa kumsaidia kuingia kwenye lile birika la Siloamu ambalo lilikuwa likitibuliwa. Lile birika lilikuwa likitibuliwa, mtu anaingia saa ile ile anaponya, lakini huyu asingeweza kuponywa kwa sababu alikuwa ana mtu wa kuweza kumuingiza kwenye lile birika. Sasa Yesu akaja akakaa karibu naye. Nitasoma hapa maandiko machache ili upate kuelewa. Ukiangalia kwanza mstari wa 5. Anasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Naye ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Lakini angalia baadaye Yesu alipomkuta hekaluni alimwambia nini? Mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kwa hiyo alitambua kwamba huyu mtu alikuwa ameparalyze, lakini kuna chanzo cha dhambi. Huyu mtu alikuwa ametenda dhambi, ndio maana alimwambia, tazama, umekuwa mzima, enenda zako, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Kwa maana Yesu anatenda hayo kwamba anakuambia kwamba chanzo cha yote ni dhambi na uovu, kwa sababu uovu au dhambi ni roho. Huwezi kuiona dhambi kwa macho ya nyama, ila utaona matokeo ya dhambi. Yale matokeo ya dhambi yanayotesa mwili, yanayotesa mwanadamu, kwa maana mwanadamu anahitaji kutambua chanzo cha magonjwa. Chanzo cha kupata magonjwa kumbe ni uovu, kumbe ni dhambi. Sasa anatakiwa afanye nini? Sasa ni kuingia katika toba, ni kutubu dhambi, kwa maana hata Waninawi walipolisikia neno la Mungu walitubu mbele za Mungu na Mungu akagairi akawaponya. Sasa ulimwengu huu unashindwa kuelewa jambo kitu kimoja, kwamba magonjwa yanayotokea sasa ni kwa ajili ya ukosefu, ni kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Watu wametenda dhambi wakawaza kwamba magonjwa yanakuja tu kwa bahati mbaya. Magonjwa haya hayaji kwa bahati mbaya, bali Mungu anajitambulisha kujua kwamba mimi nipo. Mungu anajitambulisha kwa wanadamu ulimwenguni. Magonjwa, unaona magonjwa ya korona, magonjwa mengi yanatokea tokea, Mungu anajitambulisha kwamba yupo, ili mwanadamu apate kwenda mbele za Mungu na kusujudu na kuomba rehema mbele za Mungu. Lakini mwanadamu atatafuta vitu mbadala, matokeo yake Mungu haachi. Mungu yana kanuni zake. Mungu ana kanuni kwamba unapoona jambo lolote kama hilo la tofauti, lazima kwenda mbele za Mungu na kutubu na kuomba rehema. Ni kunyenyekesha mbele za Mungu na kutubu, alafu hayo yote yanaisha. Ndivyo Mungu anavyofanya. Kwa sababu tauni ilizuiliwa, kwa maana Daudi alienda mbele za Mungu akaomba toba, akaomba rehema, na akajengea Bwana madhabahu, akatoa sadaka ya kuteketezwa, na ile tauni ikafanya nini? Ikakomeshwa au ikazuiliwa. Kwa hiyo sasa ulimwengu unatambua kwamba kuna maasi mengi sana yanafanyika katika ulimwengu. Kuna vitu ambao kuna ndoa za jinsia moja, lakini kimechukuliwa kama ni kitu cha kawaida. Wakaona kwamba ni haki za mwanadamu, anatakiwa na ndoa za jinsia moja ni haki ya mwanadamu, lakini sio haki ya Mungu, hiyo ni haki ya mwanadamu. Lakini unapokuwa na haki ya mwanadamu kwa Mungu ni machukizo. Lakini wakasahau kwamba Biblia inasema kwamba Mungu aliwaacha wakafuata tamaa zao, wakawakiana tamaa. Mwanamke akaacha tamaa ya asili, akachukua akawaka tamaa. Mwanaume akaacha asili ya mwanamke, akawakiana tamaa na mwanaume, wakamkosea Mungu.
Lakini ni mambo yanayotendeka katika ulimwengu wa roho. Ni mambo yanatendeka katika ulimwengu wa mwili, na watu wakayachukulia hayo, hajui kwamba yuko Mungu ambayo anaona ni machukizo makubwa. Sodoma na Gomora waliweza kuangamizwa kwa ajili ya jambo hili. Waliingia katika vitendo vya jinsia moja, Mungu hasira yake ikawaka. Lakini pangepatikana watu wa kutubu na kuomboleza mbele za Mungu, hata ule mji ungekuwepo leo hii. Vitendo vilivyosababisha Mungu hasira yake iwake ni kwa ajili ya vitendo hivi ambavyo vinatendeka hivi leo. Ni kwa neema ya Mungu tu bado kuna watumishi wa Mungu wanaendelea kutubu mbele za Mungu. Lakini mapigo yanaendelea kuendelea kwa ajili ya magonjwa kwa sababu ya uovu unaofanyika. Lakini mwanadamu hatambui kwamba jambo hili ni la kiroho. Magonjwa ni roho, inatumwa kwa ajili mtu mwanadamu aweze kutambua yuko Mungu. Mungu anajitambulisha. Lazima mtu atubu mbele za Mungu na ajinyekesha, atambue makosa yake. Kuna mauaji yanafanyika katika ulimwengu ya ajabu ajabu. Kuna matendo ya ajabu yanayofanyika ya kumkasirisha Mungu. Yanafanyika yote hayo. Sio kwamba Mungu ameziba masikio au macho hayaoni. Mungu anaona jana, leo na hata milele, yeye ni Mungu. Kwa maana maarifa yale yanayofanyika ambayo yanafanyika ya kibinadamu, haya maarifa yalikuwa katika bustani ya Eden, ambao Eva aliona maarifa haya yatamanika sana, akayapenda maarifa haya. Ndio maana leo hii mwanadamu anaona maarifa haya yapendeza sana na kuunda vitu vya tofauti tofauti. Ndio maana leo watu wanapandikiza mimba kwa vitu vingine tofauti tofauti ya machukizo mbele za Mungu. Mungu katika maandiko matakatifu hakusema watu wapandikize. Hayo ni maarifa ya bustani ya Eden ambayo shetani alimdanganya mwanadamu. Akaona haya ni maarifa yafaa sana ya kutumika. Kwa hiyo mwanadamu anatumia maarifa haya kwa ajili ya kumkosea Mungu. Je, Mungu atashindwa kuachilia mapigo katika ulimwengu? Mapigo haya yanapoachilia Mungu yanampata mwanadamu ili ajinyekeshe mbele za Mungu atubu. Kuna mambo makubwa na ya kutisha katika ulimwengu yanatendeka, na vitendo viovu sana vinatendeka ambavyo ni machukizo mbele za Mungu. Kitabu kitakatifu cha Mungu kimeelezea yote na kukataza. Kuna makatazo ya Mungu amekataza katika Biblia kwamba mwanadamu anatakiwa amtii Mungu yale maagizo na maelekezo ambayo Mungu aliachilia kwa mwanadamu. Na mwanadamu anatakiwa atambue kwamba Mungu anachukizwa na dhambi, anachukizwa na uovu, ndio maana magonjwa yanakuja katika ulimwengu. Hebu tuende katika maandiko matakatifu tuone kwamba Mungu lazima akusamee na akuponye magonjwa. Hebu tuangalie hapo katika kitabu kitakatifu Zaburi sura ya 103 na ule mstari wa 3. Zaburi 103. Zaburi 103 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo cha kwanza lazima Mungu asamee, akusamee maovu yote na akuponye magonjwa yote. Kwa hiyo lazima kuna msamaha wa Mungu, lazima akusamee. Ulimwengu unakimbilia vitu vya kidunia baada ya kwenda rohoni kumtafuta Mungu. Kwa maana kila jambo lote limeanzia rohoni. Lakini bila kujua, kwa sababu mwanadamu anajua ana maarifa, lakini Biblia inasema kwamba hekima ya dunia ni upuuzi mbele za Mungu. Maandiko yanasema hivyo. Kwa maana mwanadamu anatakiwa atambue kwamba cha kwanza lazima amkimbilie Mungu, aende kutubu mbele za Mungu, kwa sababu magonjwa haya kwa jinsi yoyote ya kibinadamu, kwa jinsi yote ya kisayansi, huwezi pasipo Mungu. Utaenda katika madawa, utamwaga madawa mengi sana, utatumia madawa mengi sana, lakini jambo la Mungu liko pale pale, kwa sababu mwanadamu hakutambua kwamba liko jambo la kiroho linahitaji kusoviwa au linahitaji kuingia rohoni na kwa ajili ya kutubu. Haleluya! Ufalme wa Mungu. Tunatambua kwamba Mungu wetu ni mkali. Mungu wetu ana ghadhabu nyingi sana. Lakini kwa ajili ya neema tu ya Yesu Kristo, Mungu ametupa mwanae Yesu Kristo kwa jina lipitalo kila jina.
Maana mwanadamu atakapoenda mbele za Bwana akatubu na kuziungama dhambi na jina lake likaandikwa kitabu cha uzima cha mbinguni, Biblia inasema mtaokolewa. Mtaokolewa. Kila alitia jina la Bwana ataokoka. Tunaokoka katika mateso, tunaokoka katika balaa, tunaokoka katika mikosi, tunaokoka katika laana kwa maana ya jina la Yesu Kristo. Tunaokoka katika magonjwa kwa maana magonjwa yanayokuja, Mungu anajitambulisha kwamba Mungu yupo. Mungu anajitambulisha kwamba yeye yupo. Mungu anahitaji kumweleza mwanadamu kwamba Mungu yupo, anahitaji wamjue kwamba Mungu yupo. Ulimwengu wote unazizima kwa ajili ya magonjwa, lakini pasipo kuingia rohoni, kujua maarifa ya rohoni, kujua kwamba Mungu anataka nini. Mungu alimuumba mwanadamu ili mwanadamu amtukuze Mungu na anaende mbele za Mungu kujua ni nini kinachotokea. Wafalme walikuwa naenda kwa watumishi wa Mungu kujua ni nini kinachofanyika, ni nini Mungu anachokitaka kwa wanadamu. Kumbe wanadamu wanahitaji kumrudia Mungu kwa sababu Mungu aliwaumba wamtukuze yeye. Lakini kuna vitendo vyovu vinafanyika, watu wanaingia kwenye mikataba ya kimiungu, wanaingia kwenye matambiko ya kimashetani, wanaingia matambiko ya kimizimu, wanamwacha Mungu aliye hai. Mungu atashindwa kuachilia ghadhabu yake. Kwa hiyo hayo yote lazima yaachiliwe ili wamjue kwamba Mungu yupo. Mungu anahitaji Mungu amjue. Na leo hii tunasimama mbele za Mungu, kwa Mungu ni mwenye huruma, Mungu mwenye rehema. Lazima umtambue kwamba chanzo cha magonjwa lazima ukijue, na ujue mponyaji ni nani, na ujue akupasaye kuyafanya. Chanzo cha magonjwa yote ni uovu na dhambi inayotendeka katika ulimwengu au katika familia au katika mtu binafsi. Anatenda dhambi alafu magonjwa yanakuja, anasema kitu gani kimenisababisha, kimenitokea? Mbona ukaishi kwa muda mrefu sana bila magonjwa? Ukizingatia kusudi la Mungu, ukizingatia kweli ya Mungu, huwezi ukaingia kwenye magonjwa ovyo ovyo. Magonjwa hata akija akichungulia kimuna Yesu ndani yako yanakimbia yenyewe. Kwa maana ugonjwa unajua, ugonjwa una masikio unaelewa. Kwa maana ugonjwa ni roho, inapoingia ndani ya mwili inafanya uharibifu katika mwili. Kwa maana inafanya uharibifu katika roho, na roho inakuwa ina nguvu ya kuweza kustahimili katika mwili. Kwa maana kila jambo linaanzia rohoni, linapokuja katika mwili ni dhihirisho kabisa. Tutaomba maombi ya rehema na toba, tutatubu mbele za Mungu siku ya leo ili Mungu apate kuachilia uwepo wake, aachilie nguvu zake, kila mmoja apate kujitambua. Kwa hiyo tutasimama, tutapiga magoti kwa ajili ya kuomba rehema mbele za Mungu kwa ajili ya ulimwengu wote, kwa ajili watu wapate kujitambua kwamba wanahitaji kutubu mbele za Mungu, wanahitaji Mungu awarehemu na kuwasamehe watu wake. Basi tutapiga magoti kwa ajili ya kuomba rehema mbele za Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Baba, tazama, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Baba, tazama, umelituma neno lako lenye uzima litokalo kwako mbinguni. Baba, tazama, watu wao umewaumba kwa sura na mfano wako. Baba, wanahitaji kujua kwamba wewe ni Mungu. Wanahitaji kujua wewe ni Mungu wa rehema, Mungu naye rehema maelfu kwa maelfu. Baba, ninaomba uwarehemu watu hawa na uwahurumie, e Mungu. Baba, tazama, kwa maana Mungu umesema, njoo tusemezane, asema Bwana, kwa kuwa dhambi zako zimekuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi, e Bwana. Baba, tazama, ninatubu na tunaungama dhambi zao kwa kila ambacho waliokinena na kukitenda kinyume na mapenzi yako, e Mungu. Kwa maana kila jambo lote Mungu linaanzia rohoni. Kwa maana watu hao Mungu wamekukosea, wanahitaji huruma yako. Baba, tazama Mfalme Daudi alipotenda dhambi ya kuhesabu watu, e Mungu, akatambua kwamba amekukosea, e Bwana. Alikuja mbele zako Mungu akanyenyekesha na kutubu katika Israeli. Lakini Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, tazama ulisikia maombi ya mtumishi wako ambao Baba ni Daudi aliyesimama Mungu akatubu kwako, e Mungu, akajinyenyekesha kwako, e Bwana, na tauni ikadhihiriwa baada ya kujenga madhabahu. Baba Mungu uliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, Baba, tunatoa dhabihu ya nafsi zetu na roho zetu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ulimwengu, e Mungu. Baba, tazama kuna magonjwa mbalimbali, Mungu unajitambulisha ili mwanadamu apate kujua kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Mungu upo kwa ajili ya wanadamu, ili kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wapate kukutambua kwamba Mungu upo. Mungu unaweza, kwa kweli Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye rehema, kwa maana Baba, tazama umesema katika neno lako, e Bwana, watu wangu Kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe na kuiponya nchi e Bwana. Baba, tazama ninasimama mbele ya uso wako e Bwana, ikipiga magoti mbele ya uso wako Baba na kulikabili hekalu lako mbinguni e Bwana. Baba, ninaomba kati kuwarehemu Baba, angalia ulimwengu e Mungu, jinsi ulivyozizima kwa magonjwa mbalimbali yanayotesa ulimwengu e Mungu. Baba, ninakusihi wewe ni Mungu mwenye huruma, ninaomba watu wapate kujitambua e Mungu, watu wako e Mungu wapate kujua kwamba jambo hili Mungu limetoka kwako Baba. Wanahitaji watu wapate kujitambua ndani ya mioyo yao, wakurudie e Mungu, wasujudu mbele zako na kutubu dhambi zao e Bwana. Wewe ni Mungu unayesikia, kwa maana Mungu umesema sikio lako si zito hata usipate kusikia e Bwana. Ninaomba e Bwana ukapate kuwarehemu watu wao e Mungu. Urehemu Baba ulimwengu, kuna magonjwa e Mungu, hata watu wengine Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kutafuta uso wako e Bwana, kwa maana Mungu umesema katika neno lako e Mungu, umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na pia Baba umesema katika neno lako e Bwana, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Baba, wanapotafuta uso wako e Mungu, watayajua Baba yanayoendelea katika ulimwengu e Bwana. Ninaomba e Mungu ukapate kuwahurumia e Mungu, Roho yako Mtakatifu yuko ndani yao na washuhudia kila mmoja e Mungu. Ninaomba e Bwana Mungu wa rehema, Mungu ukapate kuwarehemu watu wote Baba, ulimwengu wote e Mungu, wapate kujitambua kwamba Mungu unatuma Baba haya magonjwa e Mungu, ili watu wapate kujitambua kwamba Mungu upo. Baba, tazama ulipotuma tauni Baba, ulijidhihirisha kwa uwezo wako e Mungu. Tauni ilizuiliwa kwa mkono wako wenye nguvu e Mungu. Baba, tazama hakuna jipya chini ya jua, ni Mungu jana leo na hata milele Baba uliotenda, na leo Mungu natenda ili mwanadamu apate kujua kwamba Mungu upo, anahitaji kusujudu mbele zako na kuungama mbele zako e Mungu. Baba, ninakusihi wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa rehema, Mungu unayehurumia maelfu kwa maelfu e Bwana. Ninaomba Baba watu wapate kujitambua kwa maana Mungu ulimtuma mwanao Yesu Kristo ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele e Bwana. Ninaomba e Mungu uliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba Baba watu wako wapate kuwarehemu Baba, wafungue akili zao e Bwana, wafungue mioyo yao wapate kujua kwamba Mungu ugonjwa wewe Mungu mtakatifu ni kwa ajili ya mapenzi yako, ili Mungu watu watubu waje mbele zako waziungame dhambi zao e Mungu, kwa ajili ya mambo maovu yanayofanyika katika ulimwengu e Bwana. Ni machukizo mbele zako e Bwana. Baba, tazama ulipoangamiza Sodoma na Gomora, kuna machukizo ambayo Baba tazama uovu ulifika mbele zako Bwana. Baba, tazama wewe ni Mungu, na leo hii Baba yako mambo mengi yanayofanyika katika ulimwengu e Mungu. Kuna ndoa za jinsia moja na matendo ya uovu machafu yanayotendeka katika ulimwengu e Bwana, ambao Mungu mtakatifu wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma e Bwana. Ninaomba e Mungu naye samehe, Mungu naye rehema elfu kwa maelfu e Mungu. Ninasimama mbele ya uso wako e Bwana. Baba, tazama hata Ninawi e Mungu walisikia neno lako Mungu lilituma kupitia mtumishi wako Yona alipoomba mbele zako na kuziungama dhambi zao e Bwana. Baba, tazama watu walikusanyika mbele zako e Mungu akaungama dhambi zao e Mungu, kwa maana neno lako Mungu lilituma kupitia kinywa cha Yona e Bwana. Walipolisikia neno lako e Mungu, watu kuanzia viongozi wote e Mungu walitubu e Mungu, hata wanyama e Bwana hawakula wala kunywa e Mungu, kasikia kutoka mbinguni. Baba, wewe ni Mungu jana na hata milele. Baba, leo hii Mungu mtakatifu ni wewe Mungu, hatuwezi kusema sisi ni watakatifu, bali Mungu tunatakiwa kusimama mbele zako kwa ajili ya kuziungama dhambi e Mungu. Baba, ninakusihi e Bwana, ninakusihi Mungu wa huruma, Mungu wa rehema. Baba, ninaomba ukate kuhurumia ulimwengu e Mungu. Tazama wewe ni Mungu mwenye huruma, kwa ajili ya maarifa mengi yaliyoongezeka katika ulimwengu kwa ajili ya kukosea Mungu uliye hai. Baba, tazama matendo mengi ambayo mwanadamu Baba anayafanya kwa ajili ya uovu na uharibifu e Bwana, na kusie Mungu uliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, kwa maana Mungu umesema hekima ya dunia ni upuuzi mbele zako e Bwana. Ninaomba e Mungu watu wageuke wakufuate hekima yako e Bwana, watu wageuke e Mungu mtakatifu. Ninakusie Mungu, ulimtuma mwanao Yesu Kristo akaja msalabani akamwaga damu yake Yesu ili tukombolewe Mungu. Baba, ninaomba Baba wafungue macho yao na masikio yao Baba, amrudie mwanao Yesu Kristo, kwa maana hakuna ukombozi katika mwingine awaye yote, maana hakuna jina tuliopewa litupasalo kuokolewa kwako, bali ni jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninakusihi Yesu kapate kuwarehemu Baba, wahurumie watu wako e Mungu, warehemu Baba, pate kurudi kwako e mfalme wa wafalme, kwa kuwa Mungu umesema katika neno lako, wewe ndiye Mungu unayesamehe kwa ajili yako na ukumbuki dhambi tena. Ninaomba Baba ukate kuwarehemu Baba, wahurumie ulimwengu Baba, tazama Magonjwa ambayo yanakuja Mungu, watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa e Bwana. Ninaomba Mungu kate kuwarehemu na kuwasamehe Bwana. Nyosha mkono wako Mungu uliye hodari, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma e Mungu. Baba, tazama mji wa Sodoma na Gomora ungekuwepo hata leo Baba, wangesimama watu wa kutubu na kuomboleza mbele zako e Bwana. Baba, ninakusihi wewe ni Mungu, Mungu mwenye huruma, mwenye rehema Baba, ukate kuwarehemu Baba, wakumbushe Baba ndani ya mioyo yao e Bwana, watu warejee kwako e Mungu, wakuabudu Mungu uliye hai e Bwana. Waache Baba njia mbaya Baba, wakufuate wewe Mungu mtakatifu. Wakumbuke Baba agano lako Mungu agano na mwanadamu, kwa ajili ya kutubu mbele zako na kwa ajili ya kunyenyekesha kwako e Bwana. Baba, wakuabudu wewe Mungu peke yako, watu warudi kwenye agano lako e Mungu ulioagana na mwanadamu kwamba anatakiwa kukuangalia wewe Mungu peke yako e Bwana. Baba, wameziacha njia zako e Bwana, wakafuata miungu Baba ambao ni jambo la uovu na uharibifu e Mungu. Ninakusihi e Mungu Baba, watu wakurejee kwako, wakufuate wewe Mungu uliye hai, wao wakuje kwako e Mungu, wakuabudu Mungu uliye hai e Bwana. Ninakusihi Mungu wa milele, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye rehema, Mungu naye samehe Bwana. Baba, tazama wana Israeli walipokukosea e Mungu. Tazama ulimtuma mtumishi wako Musa. Mtumishi wako Musa Baba alinyenyekea mbele ya uso wako akasema yeye ni mwingi wa rehema. E Mungu wa rehema, si mwepesi wa hasira, Mungu naye gairi mabaya. Ninaomba Baba, angalia ulimwengu e Mungu. Ninakusihi Baba, angalia Baba mtumishi wako ninapoomba mbele zako na kanisa lako e Bwana. Nasimama mbele ya uso wako e Mungu, kwa Mungu wa rehema, mbele ya kiti chako cha rehema kilicho juu mbinguni. Baba, nyosha mkono wako wenye huruma, wenye rehema, watu wakusanyike mbele zako wakatubu dhambi zao e Bwana, wapate kunyenyekesha kwako e Mungu, akujue kwamba Mungu upo. Naomba hofu yako ikapate kutawala katika ulimwengu, watu wakujue Mungu upo, wakutambue kwamba Mungu upo mwenye uweza e Bwana. Ninakusihi Mungu wa milele, Mungu mwenye huruma, Yehova Mekadisheke, Mungu naye takasa e Bwana. Baba, wahurumie watu wako e Mungu, wasamehe e Mungu mtakatifu kama uliwasamehe na Israeli, uliwasamehe Israeli walipokukosea e Mungu, waliporejea kwako e Mungu uliwasamehe, kwa maana Mungu ulisema katika neno lako, ulisema Waisraeli wakinikosea nitawatawanya katika mataifa, lakini wakinirudia umesema nitawakusanya tena, watakusanyika kwangu e Mungu. Ninakusihi Baba, tazama watu wametawanyika katika kufuata njia zao. Baba, tazama neno lako e Mungu ninalituma Baba katika mataifa, natuma katika watu wote e Mungu, hofu yako ikapate kuingia e Mungu, warudi kwako e Bwana, wapate kutubu dhambi zao e Baba, warejee kwako e Bwana. Ninakusihi wewe ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye rehema e Bwana. Baba, wahurumie watu wako Baba, wasamehe Bwana, samehe dhambi zao e Mungu walizotenda, ambao walikukosea e Mungu, naomba ukapate kuwarehemu na kuwasamehe Baba. Baba, asante na kushukuru kwa kuwa Mungu umenisikia. Umenisikia Baba mtumishi wako na kanisa lako ambao tumesimama mbele zako kwa ajili ya kusujudu na kuomba mbele zako kwa ajili ya ulimwengu e Mungu. Baba, wasamehe Bwana. Asante Baba kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwingi wa huruma Baba. Tazama wewe ni Mungu, zaidi yako hapana Mungu mwingine. Kushukuru, ninakurudishia sifa Bwana Yesu. Asante Yesu kwa maana unasema Baba wasamehe kwa ajili ya litendalo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya huruma yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Asante, ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako e Bwana. Baba, pokea sifa na utukufu kwa kuwa Mungu umesema wewe ndiye unayesamehe kwa ajili yako Baba, ukumbuke dhambi tena, watu wapate kurejea kwako Baba, kumbuke agizo lako e Mungu, ambao Mungu umesema kila muaminie Yesu hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele. Mponyaji ndio Yesu peke yake, ambao wanamwacha Yesu baada ya kwenda katika uponyaji wa Yesu. Ninaomba watu wote wapate kurejea kwako, wamfuate Yesu kwa maana ndiye mponyaji wa milele ambaye yuko pamoja nasi e Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Ninakurudishia sifa Baba, pokea sifa na utukufu katika jina lako Yesu. Baba uinuliwe, Baba utukuzwe milele yote, kwa kuwa Mungu unastahili. Jina lako Baba ni takatifu, jina lako Baba ni kuu sana, lenye uwezo na nguvu, katika jina lako Yesu. Asante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.